Na huku unasikiza matangazo yetu ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ni muda ambako tunakutana kwa ajili ya kwenda kusikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi, wanasema nini, wana nini. So ili kuwa kwanza kupata hizi habari, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila wakati. Ndugu zangu, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo ungana na sisi kwa ajili ya kuweza kusawazisha operesheni hii. Na pia tembelea B1 TV channel 2 ili upate matukio mengi mengi ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jambo jambo Papa Rajabu, habari za jioni ya leo. Tumefuata komatere za wenzetu jinsi wanavyosema, na mafadhaiko mengi iko ndani yao. Yale wanayoyasema ni kweli. Nchi yetu sie tunaona kwamba imeuzwa tu, ijapokuwa tunaweza kunyamaza, tunaweza kusema sema, lakini ilishauzishiwa juu guvernema yetu haiko pamoja na sisi hata kidogo, haiko pamoja na sisi. Na kama haiko pamoja na sisi, kama wazalendo hawapiganie este, maana yake hakuna kitu tena, hatuwezi kusema kama kuna kitu. Acha nikwambie Papa Rajabu, hivi hapa niko nasema na wewe tayari, bale ba jamaa balishafikisha madrapo zabo Goma na wako wanapanga kuzipeleka na Bukavu, waende washimike madrapo zabo za kuonyesha kama tayari bamilisha kuwa yabo pei, lakini watu hawaelewi kenye kinachoendelea. Kabila njo ule mwenye anajikalia Goma, iko pale anajinyamazia yake kimya, anachunga sasa waproklame guvernema yao mzuri mzuri, na yeye njo rais wa ile pei yenye wataproklame. Kama vile ule frera anasema ya kwamba Katanga nayo itakuwa pei ya nani ya Moise Katumbi, ni ile ile kweli. Muluba aye njo ubumbafu wa kwanza mwa hii Kongo. Mtu mwenye anaitwa Muluba ni pumbafu moya wa ajabu wa ajabu wa ajabu. Maana yake Moise Katumbi wanamuonaka sawa Mungu mdogo mwa ile nchi yao ya Katanga na Kalemi, Tanganyika na Olomami, fasi yote Katanga banajua kama Moise Katumbi njo Mungu wao. Mie nilikaa kule miaka ya kutosha depuis 2011 mpaka 2015. Mi najua mila ya Baluba, mila ya Bakalanga, mila ya Baololo, mila ya maana yake wale wote Wakatangi wote wao wanakuwaka nyuma ya Moise Katumbi. Yaani pale wanajua kama hata bikuwe leo, maana yake hawahesabie kama Tshisekedi ni rais hata siku moja. Juu abo ni balevi, bavuta banki, balozi balozi tu, hakuna kitu kingine kenye wanajua, hakuna, hakuna kabisa. Wale watu ni watu wa akili ya chini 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 sana, lakini watajionea kwa mili yao, wataona tu. Waache tu Moise Katumbi proklame ile republike yake yenye anatafuta aproklame, batajioneaka. Tunasii sasa, ndugu Rajabu, tunasii wazalendo jameni, ya kutumba tunamsii Foka Mike tunamsii, bale wengine ba generale wote ba bazalendo mukutanane fasi moja, muwaze gisi mutakamata Bukavu na Goma, muigombole bakina Janvier Karairi, bakina Guido, bajikaze, bafanye iwezekanavyo, bapambane hii vita, baonyeshe kweli kweli kama ni wanatifa ya Kongo, wagombanie hizi maprovinsi zote mbili, wazitoshe mikono ya hao wandugu, sababu wasipofanya hivyo kabisa nchi inaenda kugabulikana na tunaenda kuwa domine na Banyarwanda bageni ndio wanaenda kutawala, tutapigwa, tutauawa na zaidi na zaidi. Hatujaona kitu, ndio tunaenda kuona sasa macho kwa macho, Ndio tunaenda ona macho kwa macho. Kwa nini vinakuwa hivi, Papa Rajabu?
Kwa nini vraiment? Gouvernement ya Kongo ilishatuua ndugu yangu, walishatuuzisha. Mikutano iko nafanyika mapays étranger kila mahali, na Kenya na Uganda na Rwanda na bana yake bako banafanya mikutano chini kwa chini, chini kwa chini, baone gisi batarahisile kope yabo. Mpaka hivi mko mnasikia mtoto wa Museveni iko anasema sema vitu vya ovyo ovyo, mnawaza iko anasema sema tu kwa kusema sema, lakini balishaka panga gisi batagabula inchi vipande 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 vipande. Wazalendo, kwa nini muangalie tu mpaka gouvernement? Nilisema juzi ya kwamba commandement ya watu ya Urundi ni commandement wako commandé na gouvernement ya Kinshasa. Bako commandé na ba général ya Kinshasa, bako commandé na rais, bako commandé na nani? Kama rais hajasema Burundi haiwezi pigana na Burundi, mule mule muko Batusi na Bahutu. Bahutu banaweza penda bapigane, lakini Muhutusi hawezi penda pigane na ndugu yake, haiwezekani kabisa, halikuwaki. Sasa mujikaze ndugu zangu, mujikaze, muhamasishe wazalendo watoke mugusinzia kabisa, wasimame kabisa, wasimame, watusaidie vraiment. Wandugu zetu wa Bukavu watamalizika kweli, Goma watamalizika tu, watamalizika kabisa. Tunasi wazalendo kwa huruma, kwa huruma, kwa huruma, wakumbuke kama wao walishapigania nchi miaka ya kutosha, omwe bakamate Goma na Bukavu, baadaye bajiproclame gouvernement ya Kongo ikuye kunégocier nao, lakini isijulikane kwamba ni mtu wa nje njo mwenye anakuya kukamata pays yetu. Nilisemaka hivi, Kanambe yeye ni criminel wa kuenea wa kuenea. Ona bagenerale betu benyi aliua. Komanda Kasikila alikuwa kichwa nguvu, yenjo alimwelimine. Komanda Kiosa alikuwa komanda mwenye ilikuwa kichwa nguvu, yenjo alimwelimine. Alielimine Mamadu akamtosha, yenjo alimuua. Bauma yenjo alimuua. Na wengine Bakina Floribert Kibeya ni nani alimuua? Ni Kabila. Lakini batu kuelewa kama huyu bwana ni muuaji hakuna. Juu gouvernement ya Kongo aliua gouvernement, aliua parlement, aliua Sénat, bale batu yote alishakaua vichwa vyao, alishaka baloga zamani, bako pale ni mastatues, hakuna mtu mzima, hakuna, habana huruma juu ya pays, wako pale juu ya kuua bengine, juu ya kuuzisha bengine, ni bafrimasoni bakuenea, hawana huruma juu ya nchi. Mujikaze sana wazalendo, mupiganie nchi yetu, mwache kulala busingisi, mwache kufungafunga, aseme muna mulishatia barrière pale nani, mulishatia barrière munjia ya Uvira kusudi basingie Uvira. Banaweza kuwa habaingie pale, banazunguluka, Banazunguluka, balisha convaincre FARDC. Mpaka leo FARDC hatuiaminie tena, hatuiaminie sababu bagenerale bote, bakolonele, bakapitene, bamajoro bote bako convaincus na hii cope, bako convaincus, balishaka baitikisha. Sasa basi kama mtaviacha vivyo vibakie gisi vilivyo, ni nyie sasa njo mtaamua, lakini tulikuwa na confiance na kwamba bazalendo bataweza kumaliza hii vita kueste kusudi na sie tuone gisi ya kupumua. Ndugu amesema ya kwamba wazalendo benye wako Nord Kivu, benye wako Butembo, benye wako Beni, benye wako Ituri kule, benye wako fasi zote, kila fasi baikale pamoja, baangalie gisi bataopérer hii problème imalizike bila kuangalia gouvernement. Tuna benye tuko na benye bako na mishale, tuko benye na benye wanapiganaka na mashoka, tuko na benye wanapiganaka na mikuki, tuko na benye wanapigana na madawa na manyuki na manyoka, bako wengi ndani ya nchi ya Kongo. Lakini sasa nchi inaenda tu, inaenda tu, kwa mikono ya watu msiowajua. Basi ndio hivyo, si hatuna lingine la kuongeza wala kupunguza. Nyie wenyewe ndio mtaamua vya kufanya.
Yes, Rajabu, habari ya saizi? Nakupata mzuri leo, nimekupata kabisa vile ukituma matangazo ya asubuhi. Naweza shagia kupitia Wazalendo. Rajabu, sisahau kama Pastor Runiga ule wa Tanzania, nilimwona kwa YouTube akisema Mungu amechagua Wazalendo ndio watarudisha Kivu mzima. Unajua Mungu akisema amesema. Unaona? Nilimuona hao jamaa kwa YouTube pale akiwa na mzee Yakotumba, akiwa anaingia deep zaidi akisema ajui Yakotumba ni mtakatifu na gani ama najua na Mungu vipi, lakini amesikia Mungu akimwambia ambie wale wazalendo wote wa Kongo wafate, wakae nyuma yule mzee, kile kitu atawaambia itakuwa ni sawa. Mungu amemchagua Yakotumba ndo atamaliza vita, ataturudishia Kivu yetu. Na ujue jameni, keni mkijua Mungu akisema amesema. Mimi na imani sana, sina wasiwasi. Mimi kazi yangu ni kuombea tu wazalendo na kuombea nchi yangu basi, na kuombea rais wangu. Tretre wote sina haja na yeye, Mungu atajua mahali atampeleka. Wale si wa kuombewa. Utaombea watu ambao ni wakomersa, Maministre, Kama ule mkubwa wa parlema huyo ndio ananiumaka sana. Mkubwa wa parlema amekubali kwao watu wafungiwe ndani ya manyumba na asemi. Rajabu, sijijazie tu pale. Hatuna mamini, hatuna wafanyakazi ya leta. Wale ni wakomersa ndio nao wanataka kuona na Kabila ati wanalazimika, wanasema eti Kabila arudi, arudi wapi? Watakutana ng'ambo. Mimi naomba tu Mungu afanye kitendo hiyo bana, akija ashikwe. Vile Constant Mutamba alisema wafanye hivyo. Wafanye hivyo katika jina la Yesu. Yesu atusaidie, aturumie sisi Wakongomani, nchi yetu aturudishie. Atuondolee wabaya. Rajabu, bila Mungu mubaya hawezi toka. Hawezi. Utakuwa na mtu anakuja na Pajero na Francais mingi na Kiingereza mingi, unafikiria ni mtu ya maana. Kumbe ni voleur. Muuaji. Iko na carnet miniere yake. Ile macarnet miniere wanapewa ndio wanaua sisi. Carnet miniere si ya mtu, ni ya leta. Okay, kama ni ina maana kwa nini wanaweka, kwa nini wanaua watu? Hakuna. Mimi ile naomba Mungu afanye kitendo mwaka hii. Kila traître yote awe kwa gouvernement, Mungu ajue mahali atampeleka. Kama atamunyonga mnyonge, kama ataua auwe. Hatutaki kujua. Sisi population tunakufa. Tena tunakufa bure. Bure, bure unakufia bure. Disita ametawala nini ameweka? Nini anakuja kuonesha watu Goma hapo? Nini anakuja kuonesha watu Kongomani? Hakuna. Hakuna balkanization, hakuna. Mtu asikudanganye kuna balkanization, hakuna. Hiyo nchi ni ya Kongomani, si nchi ya Wanyarwanda. Na Wanyarwanda wajue, wakae kijua kuna Mungu mbinguni. Atalipiza ile huruma tumefanyia hao. Wanakaa kwetu, wanakula asali na maziwa, wanafanya vile wanataka. Inafika mahali mpaka wanataka kutuua, wanaua sisi kama takataka. Hakuna. Mungu hawezi kubali. Mungu wa mbinguni hawezi kubali ajabu. Wamejiwekea laana ile ambayo haitawahi kuisha. Haitawahi kuisha. Unaua mainosa. Watoto wenyewe kama pale Goma tunaua familia mzima chinja chinja. Aha. Bana, Mungu yupo baba. Mungu wetu hajakufa. Aha. Mungu wetu si mizimu. Mungu wetu anaitwa Mungu wa Isaka na Yakobo na Ibrahimu. Aliumba mbingu na nchi. Aliyesema Kongo ni Wakongomani, Rwanda ni Wanyarwanda. Watusi ni wa Rwanda, si wa Kongo. Hata vile wanajisema Minembwe, umevaa mzuri, Minembwe kwani ni yao? Minembwe si yao. Sinajulikana. Wao wameweka kitu ambayo haitawahi kuisha ndani ya Mkongomani. Hiyo kidonda haitawahi kuisha, Rajabu, kidonda. Mpaka hata peti wa diza. Akiuliza mam fulani anaenda wapi, eti Mnyarwanda aliua. Mama, Mjomba wangu alienda wapi, waliuaga wakati ya vita Watusi. Unakuta kitu inakubalika hiyo? Kiona unaua mtu kwa nchi yake. Kutudharau sababu ya wapolitisi wa ovyo. Wakina wapolitisi wa ovyo. Eti hao ndio wakubwa parlema. Aende huko wajinga. Parlema gani ile? Hata hiyo parlema wangeivunja. Tshisekedi angetupa hiyo takataka, afunge wote atupe. Kasi watu wale.
Hapa Kenya unaona kitu kifanyika, mtu anainuka. Wanainuka. Hapo kwetu hakuna. Ba politiciens wote ni wa commerçant. Wanafanya kazi na Mnyarwanda. Wote wanafanya kazi na Mnyarwanda. Ndio na waongei. Wanasema eti mwizi wao arudi. Kabila arudi wapi? Ngoja, Mungu halali. Mungu wa mbinguni halali. Hata amevaa mzuri kukuja Kivu ndio watu wajue kabisa yeye ndio shefu. Na kutoka zamani sikuwa najua yeye ndio shefu, sababu si Kongole. Sose ni Rwanda. Nani ajui kama hata hapa Kenya wanasema ni Mnyarwanda. Uganda wanasema mpaka wanajua mama yake. Bashoferi wanasema wanajua mpaka mama yake. Ule mtu si Mkongomani. Mkongomani gani ana sosi? Wakutudharaushia nchi mpaka Wasoda anakimbia. Shenda alifanya hivyo Wasoda wakimbie. Msenzi ya Mnyarwanda. Hakuna Soda anakimbiaga. Wapi anakimbia? Utakimbia utaenda wapi? Si utakufia kwenu. Bwana, asante sana wenzetu. Mimi naomba tu kila Mkongomani apige magoti amsihi Mungu. Sema jambo moja tu kwa sababu ya kabila ya nchi yetu. Na kabila. Akikuja ashikwe. Wote tena si kabila, wote. Na 2028 watu wajue waje mambo kuchagua mtu ya franga. Tafuta mtu ambaye mmekufa naye pale. Ule alikataa kukimbia vita. Wako wengi. Asante sana wenzetu. Nikuombea tu republique. Mimi siwachi Kongo yangu. Siwachi. Mimi ni maombi tu. Kuombea wazalendo. Mimi najua wazalendo walichaguliwa na Mungu. Na lazima wawe na nguvu force. Kila mzalendo Mungu anamtia mo malaika wa vita. Akipiga risasi ni kwa kichwa. Kwa kichwa na kurashe. Unajua Mungu akisa kuchagua amekuchagua. Hakuna mtu atakufanya kitu. Bana, asante sana, naomba kuwakilisha, merci.
Ya ndugu yangu Baraka1 TV, nilishangaa sana. Unaona, ministre wa defense ni kila kitu, yeye ndio angepanga kusema hapo kama hivi hapa Uvira kutakuja manani ma helikopta ya kufanya security, akusema vile. Angesema hapa Sukhoi 25 itakuwa na inafanya doria hii sehemu, hakufanya vile. Sasa acha niwaambie ndugu yangu, msifuate huyu, huyu ni mtu wa serikali, huyu mtu wa franga. Serikali c'est-à-dire de l'argent, lakini wazalendo ni nchi. Il faut comparer deux choses à la fois. Huyu bwana kama huyu bwana bakimtosha hiyo fasi hapo, naye ataenda kwa nanga. Est-ce que vous comprenez quelque chose? Lakini Yakutumba hataenda fasi, haiko pale juu ya nchi udongo. Unaona kama Uvira pale. Il faut comparer quelque chose comme on peut, nous sommes des intellectuels, il faut comparer toutes choses. Toutes choses. Uvira pale ni kando kando ya Tanganyika, watu wakiwashukia mutaenda wapi? Lakini ces gens-là vont partir en Europe. Huyu ministre wa defense iko deja na parcelle, iko na nyumba Ufaransa wala Belgique, parce que tous les Congolais banakuwaka na manyumba Ufaransa wala Belgique. Lakini sasa ule mzalendo mwana gombania nchi ataenda wapi kama wanamnyang'anya nchi? C'est ça, il faut nonjo, il faut quand même na hata nyinyi wenye bon, mimi je suis intellectuel, siwezi bon, naweza mimi niko nakuwa na sijui nakuwa na hilo hene ya kusema kama Uvira Fizi watakimbilia wapi? Nous sommes au bord du lac, kidogo uende Burundi. Burundi nayo iko menacée. Yeye huyu il a fallu dire huyu ministre sema wewe hapo Uvira wewe utarudia utaenda Europe bale bote il faut atoka ndio kuliko naambia ministere zote kama niko 50 combien bote bako na uhuru wa kwenda Ufaransa. Ils ont des billets, ils ont des locations. Sasa sisi wazalendo tutaenda wapi? Na ndio maana wazalendo wanafanya Tout tout tout, il faut bagombanie nchi. Wazalendo na baomba hivi, musijali pesa za wajamaa. Hizo pesa ni mashetani, hizo sio ni bafu. Hao bote ba ministre ni bafu. Je le dis. Lakini mwe mnagombania udongo. Mama, niliona mama moya, nilipata machozi. Iko mshamba yake, iko na ule ataenda Europe. Bakisha mnyang'anya ataenda wapi? Il ne faut pas s'ingérer avec ce fou ministère, ce soit le ministre. Non. Bale bote bako natumia Kinshasa bako wafu. Bakamere, musione kama Kamerhe anafika Uvira, Kamerhe ule kama nani Bahati Lukwebo akifika Uvira mumpe. Mimi hata huyu Bitakwira iko na ajali ya ma intérêt yake. Huyu bwana anapiga madiscours hapo Uvira, kuna kama c'est un beau type. Bongo.
Amjambo ndugu Akili Kabonga, narudia mara tena kwa sababu na hii wakati aina ya kusikia jambo na kuona jambo na kunyamaza. Mambo ya mtoto wa Museveni ule Kahozi ni kama Nyarugabo ile, wasikamate saa vile ni kichaa, wasikamate saa vile anasema saa vile hajui vya kusema. Mambo yenye iko kule, kulikuwa discussion ya bonabo wanasema ile kuanzia Baituri Kisangani bonjo nabo batafanya yabo republic, batatia nabo batu babo hatuyajua banani wanatayarisha ngambo ya kule, ngambo ya ese kuanzia Goma kuendelea ti wapi Kindu kule kote banamtia Kanambe bo huku nani kuanzia na Katanga nayo wanamtia ule mzungu Moize. Kungambo ya pake kama wanaisha kule kukamata ese yote convention wanasema yabo bakuye babasaidie batavukia ngambo ya huku, bakisha kamata Katanga basi banamaliza kazi kule kote Minembwe kule kote haina tena aseme Minembwe Fizi njo territoire nani territoire, hapana. Ile nayo inakuwa territoire ingine ya Minembwe, njo vile balisha vipanga. Na ndugu Akili Kabonga, hii ndugu wetu ule anasema mutangaze majina ya hawa watu ni mzuri, hata na kumasomo batoto baambiliwe Mutusi ni nani, Mutusi anatufanyizia nini, fulani ni nani alifanya nini. Batoto bakuzalika bakuwa walishajua, batakuwa na komala walishajua hii mambo gisi iko naenda. Ile habari isiikaliwe, usikalie hii habari, tangaza hii habari, njo vile inchi inaenda kugabuliwa vipande vitatu make binaweza kuwa sasa vipande vinne, kwa sababu wanabeba vipande vitatu vile banavisema, na kipande kingine njo kitabakia kwa Kongo, kwa ngambo ya Kinshasa. Sasa serikali yetu inanyamaza nini? Basi badistraire Amerika asidistraire hii mambo, oh, tutafanya hivi ni bongo. Amerika njo anawapashia ile ruhusa, na Amerika anayua, France inajua, Umoja wa Ulaya inajua. Rais akimbilie mbio ku Urusi, afanye urafiki na Urusi, amupatishie mabifaa, atie nguvu kwa wazalendo, kwa sababu hawa batu haina mbali kutangaza, haina tena mbali kutangaza.
Na walishaita watu wao wale wote walikuwa mu PPRD wote walishawaita. Asante sana.
Yes, Baraka1 TV. Ah, jameni, maneno imezidi. Nauliza, ninakutumianga message always. I hear sometime you pass through. Nikuulize, kama mnajua Kabila siyo Mkongomani, na mimi ninachikubali kabisa, Sio Mkongomani. Amebaruru miaka 18, eh? Sasa amerudi kuua Wakongomani ndio wa take over again, yeye na Kagame, Kama mnajua amewaridi, ameongoza hiyo nchi yenyu miaka 18, eh? Sasa weka hiyo damu ya Wakongomani wenyewe wamekufa, eh? Constant Mutamba, eh? The Minister of Defense, the Minister of what law, Kwa nini hawamshike wakashika ghasia hizo, oh? Wakaziweka ndani including Katumba or whatever, eh? Wakawaweka ndani, eh? Wenyewe wameua, ni nani atawalipa, eh? Hiyo damu ya binadamu yenyewe wameua Kongo hiyo, eh? Seriously? Tshisekedi ninajua ni Mkongomani pure, eh? Kwa nini aangalie hiyo kitu, apatie wazalendo bunduki wapigane, eh? Hawajashindwa, eh? By the way, tunawasupport, eh? Na sisi tunataka support ya kutoa huyo Kagame, eh? Lakini Kongo kama moti na waka, eh? Sisi tutajisaidia namna gani? Please washike huyo Protike Kanambe oba Protike Kanambe, eh? Ni Munyarwanda sio Mkongomani. Wacha wamchaji hiyo kesi, eh? Ya kufoji makaratasi kukuwa Mkongomani, akawaongoza miaka 18 na sasa ndiyo shida iko, Ndio anawavamia tena with those group AFC M23, eh? Please pitisha hiyo message. Mimi niko Mnyarwanda, sina interest kuona Wakongomani wanakufa kama inzi, eh? Hata inzi afadhali zinaweza kuruka zikajiendea zikapotea, eh? Ni vududu tu. No, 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 we don't. Mtu mwenye anasikia ni binadamu hawezi kuona hiyo kitu inaendelea hivyo,
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Nafikiri kwa mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye taarifa zetu za habari za moto za asubuhi. Big up kwa wote ambao mko mnawatch Baraka1 TV kokote ambako mnapatikana. Chao chao.